Mpenzi mtazamaji, karibu katika mara ya kwanza katika hunu ukumbi wetu wa Comedy Nipashe. Comedy Nipashe leo inawaletea habari chemchem, habari motomoto, habari fire fire, habari wagwan wagwan, ambao kwamba habari zenyewe ni fire fire. Habari ya kwanza tunakwenda kwa title topic ama head inayosema kifo cha samaki. Kulingana na wambea wetu wa Comedy Nipashe wameleta habari hii kutoka huko Mombasa, Kenya Ferry. Inasema ya kuwa samaki wanne wamefariki. Chanzo cha kufariki kwao ni kuwa palitokea ajali very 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 big yenye huzuni na furaha, kunradhi, yenye huzuni na masikitiko, kwamba ndege ya Kenya Airways na meli ya Kenya Ferry zimegongana katika hiyo barabara ya Posta. Bahati mbaya, lakini samaki wanne wakachanganywa pia katika ajali. Mungu awaweke mahali pema tumboni, awalaze mahali pema chooni. Amen. Habari ya kweli kunradhi. Habari ya pili tunakwenda na topic ambayo kwamba ni title magari. Wachina wamesema ya kuwa sisi wa Afrika tunanunua magari mingi sana hapa Kenya. So wameamua magari yetu ya Kenya yatakuwa hayatumii petroli, diesel wala chaja, bali magari yetu yatakuwa yakitumia mafuta ya uto na mafuta ya Vaseline. Hao ni Wachina, si mimi. Topic ya tatu inakwenda na kusema ya kuwa kwamba title ni kuuzwa kwa nchi yetu hii ya Kenya. Mama yangu, sijui utalala wapi. Wachina wamekaa wakakaa wakasubiria wakasubiria, lakini wakaona mwisho do, this is the end, kwamba Kenya tulikopesha pesa nyingi sana huko kwa Wachina, so na mpaka leo hatujawalipa madeni yao. Wameamua sasa Kenya iuzwe kwa pesa ya shilingi 500 ili tupate kuchukua 250 tuwalipia Wachina, 250 itakayobakia tugawanye Wakenya wote na tutafute mahali tukaishi, yani namaanisha nchi tukaishi. Sasa kama wewe wa Tanzania, anza kupaki virago ukanyage njia. Habari nyingine inayofuata ni michele ya plastiki. Michele ya plastiki hapa kwetu Kenya kuanzia leo yataondolewa. Sababu ni inasemekana takriban ya Wakenya bilioni 4 wamepimwa meno kulingana ilipotoka ile siku mambo ya corona, wakapimwa na meno ikaonekana wako na meno ya chuma. Sasa Wachina wakaamua ya kwamba hawatotuletea tena michele ya plastiki bali tutaletewa michele ya chuma. Mpenzi mtazamaji, kama una meno ya plastiki anza kujitayarisha uweke meno ya chuma. Kisha habari ya mwisho ambapo kwamba ni habari ya the end, ambapo kwamba ni ile habari ya the over, inasema ya kuwa title inakwenda kwa death certificate. Uhuru Kenyatta na Magoha na Raila Odinga na Uhuru Kalonzo wameamua ya kuwa kuanzia leo ukienda kutafuta kazi hutoitishwa karatasi ya class 8 wala form 4, yani inamaanisha living certificate ya class 8 ambapo kwamba ni ile ya KCPE na living certificate ya form 4 ambapo kwamba ni ile KCSE, bali kuanzia leo ukienda kuitisha kazi, hata kazi ya kufagia choo, utaulizwa death certificate. Sasa kwa hivyo mwanahabari, kama hujatoa death certificate, anza halahala kuanzia leo uende ukatafute death certificate. Mimi nikiwa mtazamaji wenu kuradhi, mimi nikiwa mpenzi mtazamaji wenu naitwa Official Bonga Point aka Kunguru Mjamzito. Nyuma ya kamera anayerekodi mbea mwenzangu ni Mr Nation. Asanteni.